Habari ya leo siku ya Aprili 7, siku ya kumbukizi ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar, Karume. Karibu sana. Tayari kwenye magazeti zimeandikwa taarifa mbalimbali, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo leo, ikiwa ni magazeti ya Afrika Mashariki, magazeti yote mawili, Daily News pamoja na HabariLeo. Kwenye ukurasa za mbele kuna taarifa mbalimbali, nami nitakusomea habari zake ambazo leo zimepewa uzito wa juu. Nianze na gazeti la HabariLeo. Kubwa ni serikali yaunda kikosi kazi athari za corona. HabariLeo leo imeandikwa habari hiyo. CAG anika upotevu wa fedha serikalini, lakini vitakasa mikono vyazua jambo Uganda, Tanzania yachunguza, na Majaliwa awapa tano wabunge bajeti za miradi mikubwa. Kurasa wa mbele leo umepambwa na habari hizo. Hakikisha unapata nakala yako uweze kusoma undani. Upande wa michezo, corona yamzuia Eymael, lakini pia Simba yataka ligi imalizike uwanjani na Gor Mahia kupewa ubingwa Kenya, lakini pia mchezaji Man City matatani. Kwa nini? Pata nakala ya gazeti la HabariLeo. Upande wa ukurasa wa mbele gazeti la Daily News leo la Afrika Mashariki, serikali yaja na mipango mipya kupambana na corona, yaunda kikosi maalum kuchunguza madhara ya corona kiuchumi. Undani wa taarifa hii pata nakala ya gazeti la Daily News leo. Ripoti ya CAG yatua bungeni, lakini Afrika Mashariki yaendana na uhalisia kuhusiana na janga la corona. Basi hakikisha unapata nakala iweze kusoma undani. Upande wa michezo, Daily News, kocha Stars awataka wachezaji kuwa fiti muda wote. Jipe kutong'ara Yanga, amesema nani hayo? Undani wake upo humu leo kwenye gazeti la Daily News. Ligi ya Burundi yaendelea licha ya corona. Undani wa taarifa hizo zote hakikisha unapata nakala ya gazeti la Daily News leo la Afrika Mashariki. Kuna taarifa nyingi sana, nimekusomea tu vichwa vya habari. Tupo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko kote tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na siku njema kwako.